Kwenye hoteli ya nyota tano Johari Rotana usiku huu kuzungumza na fans wetu, kuzungumza na mashabiki, lakini kubwa ni kuwashukuru wote mliotutakia kheri, baraka na fanaka kwenye harusi yetu, mimi na mke wangu. Tumeona mapenzi yenu kwetu na nyingi salamu za kutakia kheri zimetutia nguvu. Kiufupi tumetaka tu tuwashukuru, tuseme asante kwenu na tuwaahidi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekusudia kuishi kwa furaha na amani,
Na request.
mimi na mke wangu Rushaina.
Inshallah.
Rushaina, wasalimie bwana fans wa Bugari,
Watu wengi nisome swali.
Request tena.
wasalimie
Hai. Assalamu alaikum. Tunashukuru.
wote. Basi Rushaina atakuwa ananisomea, hebu nisomee maswali bwana, manake watu wataka kujua mambo mengi, wengine wanataka kujua mpaka mambo ya mpira. Nitajibu muda kadri nitakavyokuwa nao.
Allah awape kizazi kilicho bora na maisha marefu.
Amin, amin, amin,
Amin. Mungu akupe moyo wa upendo na kuachana na watu wa mitandaoni. Amin.
amin. Wanasemaje Waswahili wenzetu?
Hongera kwa kuvuta jiko lingine. Allah akujalie maisha marefu na furaha.
Amin,
Mungu awasimamie. Shukran. Amin.
amin. Mnaweza mkauliza maswali yoyote, nao time na katika kipindi hiki cha honeymoon. Unajua honeymoon wakati mwingine nakuwa na muda. Mi sio mpenzi sana, mnafahamu, wa kuingia live kwenye Instagram, lakini leo nimepata muda, nimesema basi nizungumze na fans katika siku mbili tatu hizi, mengi yametokea, mnaweza mkazungumzia mpira, mkazungumzia life yangu, mkazungumzia chochote kile mnachokiona kinafaa kuulizwa, basi ruksa kuuliza. Kuna maswali?
Mbona kanuna shemeji? Sijanuna.
Anune kwenye harusi
Samahani jamani, kwa hiyo una wake wangapi?
na wake wawili, na leo labda watu wengi hawajui, mimi naweza nikawa labda mtu mwenye bahati. Kitu kimoja ambacho watu hawajui ni surprise hata kwangu. Mke wangu mkubwa anaitwa Rubaina Salum. Mungu akanijalia kumpata mke wa pili Rushaina Salum. Yaani angalia hiyo coincidence ambayo yani imetokea bila mimi kujijua.
Na kuna swali hapa. Umeupokeaje ujio wa Ally Kamwe?
Nimepokeaje ujio?
Ally Kamwe.
Mimi nimepokea jambo hili very positive kwa sababu sisi tunataka tupeleke klabu hii mbele. Ni tafsiri tu ya watu ambao kwao wao furaha yao ni kuona kunakuwa na magomvi, na ni watu ambao hawanijui vizuri. Mimi nimepokea vizuri sana na nadhani nitakaporudi kazini hata kama wengi wanavyojua mimi nimefungiwa, lakini bado mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Nitampa ushirikiano, nitawasaidia, nitawaguide wote walioingia hivi sasa, na nitawapa full support na naamini watafanya vizuri sana, kwa sababu wanayo guide ya mtu ambaye ana experience, wanayo guidance ya mtu ambaye anajua siasa za mpira vizuri, wanakuja kufanya kazi na mtu ambaye anataka kuona results. Mimi ni mtu wa results. Yaani ukiniuliza Haji ni mtu gani, mimi ni mtu wa matokeo. Yani kwa ningefurahi zaidi kufanya kazi na wadogo zangu hawa, kwa sababu wao watakuwa na speed, mimi nita set standard ili tupate results.
Haya, swali lingine. Hii ni question to your wife. Is she gonna take care of you and your family and kids, please?
Pardon?
Yeah, sure, why not?
Sauti kama
Kuna swali lingine
Nanyosha.
kuhusu Yogo. Rushaynah ndo umemwacha Yogo. Naomba niongee kitu kimoja. Maanake naona stories na trend mitandaoni like Yogo sijui nini nini. Mimi na Yogo tumeachana kitambo sana. Naona imeonyesha sijui tukio la miezi 11 nyuma iliyopita, sijui ilikuwaje. Sisi baada ya ile miezi 11
najirudia vile
tukasema huko.
si vizuri.
Okay, so tukasema miezi 11 ilipopita, tumekaa kama miezi 2 nadhani, tukaachana. Na tumeachana, kila mtu akaendelea na maisha yake vizuri, kila mtu akawa na mahusiano yake mengine mapya vizuri. Na wakati Haji anakuja kwangu kwa lengo la mahusiano, muda huo hata yule ambaye nilikuwa na date naye baada ya Yogo nilikuwa tayari nimeshaachana naye. Lakini hapo tulikuwa tunafanya kazi nyuma kama miaka 3 4 na Haji. Kwa hiyo nadhani hapo nitakuwa nimejibu vizuri sana. Huyo Yogo naomba hata asiinvolviwe kwenye hili swala kwa sababu hatukuwa na mahusiano yoyote by that time. Ni kitambo kirefu sana ilikuwa ishapita tangu mimi nimeachana naye. Na yeye yuko sasa hivi anaendelea na maisha yake. Ndio maana mmeona hata hajaongea kitu. Anaendelea na maisha yake, ana maisha yake, ana mahusiano yake, na mimi nina maisha yangu na mahusiano yangu. Tunachojuliana sisi ni mtoto. Tena mtoto wangu mwenyewe haongei na mimi, anaongea na mama yangu kwa sababu mtoto wangu yuko kwa mama yangu. Bas, that's it. Na kuhusu swala la kwamba sijui nimekuja huku kwa sababu ya pesa, no. Kwani nyinyi mnamuona Bugatti kama ana hela eh? Mnamuona tajiri, mnamuona gharibu huyu. Wanakuona gharibu huyu.
Bwana, wengine wanajua mimi labda yani Gharib ndo mimi labda.
Wanajua una hela. Huyu sio gharib jamani, hana hata pesa. Mi nimeweza kufanya naye kazi kipindi kirefu and I know him. Hana hela yoyote. Ni ehe, basi anapata tu hela ya mboga, wala msidhani hata ana hela hivyo kwamba eti nimepata pesa.
Muomba Mungu mwenzenu.
Hana hela jamani, Haji. Hana hela mume wangu, mwacheni. Maswali mengine?
Au ukitaka unajua sasa hivi nitakuwa nafanyaje? Sasa hivi nitakuwa navaa misuli, sandals, makubadhi ya ajabu ajabu.
Hata ukivaa makubazi bado ni Bugatti. Wanasema bado una hela.
Watasema sasa kwa sababu labda nadhani unajua kuogaoga hivi watu wakiona vacation Dubai labda wanajua mimi tajiri.
Kwa uso
Kama alivyosema mke wangu, mimi muomba Mungu tu. Sasa wewe wafuatia sasa mimi nina hela.
hana pesa.
Mimi muomba Mungu.
Nihamie Yanga.
Hiyo haihitaji mjadala.
Tajifikiria, tajifikiria, tajifikiria.
Hilo sikizeni jamani. Ngoja nikwambie, yani mimi katika kitu sina excuse Ni kwamba eti mke wangu si humu ndani kwa tunabishana, hakuna kufikiria, hakuna nini, yaani haihitaji mjadala.
Tajifikiria. Basi ninunueni.
Hakuna wewe kukuwa mimi sasa na Yanga automatically wewe ni Yanga. Yaani nikawa na fighting room, nikirudi mwanamke kavaa jezi nyekundu, shekhe, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Wewe umeolewa na Bugatti la Young Africans, wewe ni mama la Yanga.
Kwa hiyo
Yaani ile
nimenunuliwa jamani na wanayanga.
siku nilopiga goti ndio pale nimekusilimisha. Pale nikapiga ashhadu annaka Sayyidina Muhammad, umemaliza ndani ya moyo wako, lakini ukasema na mimi kuanzia sasa hivi Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo sema kabisa mimi ni Yanga, waambie.
Mimi ni Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu.
Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu. Yanga Yanga. Mabibi na mabwana, kuna maswali mengine mke wangu?
Swali jingine vipi kuhusu rufaa yako bado ipo?
Yes, tume appeal kwenye level nyingine ya juu. Na naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama imeandikwa, inshallah nitashinda, na sitakuwa nimeshinda mimi, kwangu mimi naamini itakuwa umeshinda mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi tuache wakati huu vyombo vikishughulikia, basi tuache tusi fight. Na naombe katika swali hilo la kuhusu rufaa yangu, kiuhalisia nisingetamani kuona fighting baina ya washabiki na shirikisho. Washabiki wetu naomba wawe calm. Wakati nilipokuja Yanga, press ya kwanza nilisema, na wote mnakumbuka, hatuhitaji kuwa complainers wala hatuhitaji kuwa tunalalamika lalamika, na naendelea na msimamo huo huo. Najua kuna mambo yanakera na udhi, lakini lazima tuache. Yani tusifanye siasa za mpira zikawa ngumu. Tuzilainishe hizi siasa zetu, tuache nature itakuja ku take course, tuache uhalisia utastawi au utaonekana wenyewe. Nimeona hata juzi timu ya taifa ilikuwa inacheza tunaandika comment mbaya kuhusu national team kwa sababu tu ya siasa au kwa sababu ya mambo yaliyojitokeza hapa katikati. Hilo jambo mimi siwezi kuliunga mkono hata kidogo. When it comes kwenye national team hakuna compromise, na nilirudia mara kwa mara. Yaani haijalishi maslahi yangu wala maslahi ya club, ni maslahi ya nchi tuweke mbele. Kwa hiyo na sasa hivi sisi wanayanga tuonyeshe hatuna nongwa, tuonyeshe hatuna shida na shirikisho, twendeni mbele. Yangu mimi ni sehemu ndogo sana ya mpira wa Tanzania. Hata nikifungiwa mpira wa Tanzania hauathiriki chochote kwa kutokuwepo kwangu kwenye mpira, lakini timu ya taifa is there. Kwa hiyo tuweke mbele maslahi ya taifa. Mungu akijalia, nimeandikiwa kurejea salama kwenye mpira kama msemaji, kama mfanyakazi official ambaye anisemea Yanga, basi itakuwa heri. Kama haijaandikwa, basi bado mimi ni hai, bado na page zangu za mitandao, na wiki ijayo tutaanza vizuri kwenye Manara TV, bado nitashiriki kwa namna vile ambavyo taratibu na sheria zinaruhusu. Kwa hiyo niwaombe tusifight chochote na TFF, tusifight chochote na mamlaka, tuache. Hiki sio kipindi cha fight. Mimi interest yangu nadhani sasa hivi iwe kufuzu kwenda group stage, iwe mvua iwe jua, hiyo ndio priority ya wananchi. Tusifight na tuombeane dua, yatakwisha tu, hakuna lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho, hakuna. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, msijali, kama Mungu ameandika basi inshallah jambo hili litaisha kwa kheri inshallah. My darling, tell me. Kuna swali lingine?
Una mpango Sekretari mwingine au msaidizi.
Huyo hakuwa secretary, huyo alikuwa personal assistant mpaka juzi tarehe 26 majira ya Isha ndio personal assistant. Nilipopiga goti kumua ndo ukakomea pale, lakini yeye bado atabaki na jukumu lake kama manager wa Manara TV. Mimi sita run, sitaingia katika shughuli zote za operation, atazisimamia yeye na watu wa habari, kwa maana watu wa media. Kwa hiyo sasa sio kwamba atakuwa personal assistant yeye tena, sio personal assistant yeye, ni zaidi ya personal assistant kwa sababu ni mke. Mke ni zaidi ya personal assistant, lakini atabaki kuwa manager wa Manara TV, atarani yeye na watu wa media. Mimi nitakuwa tunafanya vipindi vile ambavyo nitaona. Nitakuja na kipindi kinaitwa The Truth ambacho nitakuwa na hoji wanasiasa wakubwa, ma celebrities wakubwa, wasanii wakubwa, yani watu tofauti tofauti, wafanyabiashara wakubwa. The Truth, yani mtu anajielezea mwenyewe maisha yake. Itakuwa ni kipindi best, lakini itakuwa na kipindi kingine kinaitwa Football Battle. Hiki ni kwa ajili ya mpira tu, tutakuwa tunajadili na wachambuzi tofauti, wachezaji wa zamani, tuna discuss issue iliyokuwa current wakati huo. Kwa hiyo nitakuwa na vipindi viwili kwa wiki, Football Battle na The Truth, lakini chini ya usimamizi wa manager Rushaina pamoja na hao wataalamu watakaokuwa tumewaingiza kwenye mfumo wetu, kwa maana ma producers, ma directors na nini. Nafanya vipindi vyangu viwili per week basi katika kipindi. Kwa hiyo tegemea kuanzia wiki ijayo utaanza kuona The Truth, utaanza kuona Football Battle ambayo tutakuwa tunajadili mpira na kutakuwa na hiyo session inayofanya tuiite Football Battle. Kwa hiyo kipindi chenyewe kitaitwa Football Battle na kingine The Truth, ambavyo hivyo nitaviendesha mimi mwenyewe chini ya mamlaka ya Rushaina binti Salim.
Nimeambiwa Bugatti.